Karibu dada.
Dada? Dada kivipi? Mbona sijakuelewa?
Mimi ni mke mwenzako. Na mume wangu ananipenda sana. Tena sana. Na kwa taarifa yako, hapa nyumba hii imekuwa yangu.
Unasemaje wewe? Hivi una
Ah, kahaba. Naona mwanamke kahaba na unaingia nyumbani kwako saizi. Hmm? Kwa mbali nasikia harufu ya uzinzi. Tangia umetoka jana unarudi leo. Manake mimi nimekuwa mwanamke na wewe umekuwa mwanaume. Ha. Penzi la malafaiti tamu eh? Tamu sana. Ah, tamu kwa kweli. Limekunogea. Ah, alafu kumbe wewe na malafaiti mna hela eh? Manake naona umeenda saluni umesuka vizuri umependeza. Kama mwenzako. Alafu sasa maua hiyo eh?
Allah.
Vipi leo? Hauna love bite? Anyway, huyu ni mke mwenzio. Sawa. Utaishi naye hapa. Kwa hiyo utampokea kwa moyo mmoja, ishi naye kama unavyoishi na mimi. Sweetheart, twende ndani.
Nataka unibebe.
Nikubebe. Unadeka wewe?
Unajua mke wangu, hili sasa lishakuwa shuzi. Hili ni shuzi.
Hapa siondoki na sitegemei kuondoka. Labda utoke wewe.
Yaani hapa utaondoka. Utake usitake, kwenye hii nyumba utatoka. Labda mimi sio switi. Tena nakupa siku hizi mbili. Utatoka mwenyewe au nikuue kwa mikono yangu mwenyewe.
Yaani ukiniua mimi unakuwa umeua mtoto aliyekuwa tumboni wa mume wako, tena mtoto pendwa.
Unasemaje wewe nguruwe?
Yes. Sweetie. Hapa alipo huyu ana mimba. Namaanisha kabeba ndoto za mchungaji wa baadaye.
Allah.
Ana mrithi wangu anatembea naye. Ndio maana nikaona sio vema kumwacha mbali. Aje akae hapa na mimi kwa ajili ya kumpa ulinzi zaidi na kumfanya akatabasamu. Hilo ndio lengo langu. Kwa hiyo tutakuwa naye hapa katika upendo. Na wewe naomba uonyeshe upendo. Sawa?
Sopa. Hivi unajisikia unachokiongea? Mimba? Tena unaongea kabisa unasema ana mimba yangu. Unapata wapi ujasiri wewe? Ina maana yote ulionifanyia umeona haitoshi, unaletea mwanamke na bado unasema ana mimba. Una nini mume wangu?
Nimepata na kiu ya muda mrefu kukaa na mke wako pasipokuwa na mtoto.
Allah.
Sawa. Nikaona hapana, siwezi kuishi hivyo. Nikatesti kidogo mitambo nje kanasa. Watu wenye matumbo yao mjini wanasubiria chakula tu ili washibe. Lakini huko hata ukila vipi kinapita tu. Kinapita tu. Mwenzio chapu imenasa. Huyo ndio mwanamke aliyekamilika. Wewe endelea kudanga tu na malafubaiti wako huyo. Atakutoa malafubaiti bako kwenye macho huyo. Lakini mimba hakuna. Sweetheart, twenda ndo kapumzike.
Mke wangu, nimekuja na dawa hii. Hii inaitwa mwarobaini. Na hii sio utakuwa una malaria.
Asa mume wangu,
Mimi naumwa, bado nipeleke hospitali tukajua ni tatizo, unaenda kuniletea mavitu yasiyoeleweka.
Nisikilize mke wangu. Juzi tu hapa umetoka kuuma UTI. Nimetoa shilingi 20,000. Leo hii nikupe tena pesa uende hospitali. Kuona maanisha mimi nina hela za kuchezea, si ndio? Mimi nina hela za kuchezea? Sikiliza nikwambie kitu. Huu ni mwarobaini na unatibu magonjwa 40. Yawe malaria, iwe ugonjwa wa aina yoyote, hii ndo dawa yake. Sasa kuna mawili. Uchemshe au uache, hiyo ni wewe tu, lakini ndo dawa.
Shoga yangu, uliniambia kuna kitu unataka kuniambia, lakini nashangaa mpaka dakika hii umekaa tu kimya, na sio kawaida yako.
Batuli, ndoto zangu zote zimeharibika, zimekufa, nimepoteza kila kitu mimi Switi.
Pole sana rafiki yangu.
Pole yako mimi haitonisaidia chochote. Sikia, nataka upite na yule mwanaume, namaanisha mume wangu Sopa. Mchukue yule mwanaume, mfanye awe wako, yaani jisikie huru kabisa. Hata siku ikitokea nimekufa, nikimwona yupo kwenye mikono yako, yaani nitajisikia amani. Lakini sio kwa kile kidudu mtu. Yaani kale kabinti kanajisikia, yaani kanajiona sijui ndo nani, yaani kubeba hiyo mimba anajiona kama kabeba dunia.
Allah.
Sijui unanielewa rafiki yangu. Yaani wewe fanya chochote unachojisikia.
Wewe hivi unachoongea unajisikia au umechanganyikiwa siku hizi?
Niko sawa kabisa. Yule binti mimi simpendi, yaani namchukia. Fanya kama nilivyokuambia.
Haya, nitajaribu lakini ila ni mtihani.
Hongera sana. Hisia zako hazijakudanganya hata kidogo. Una mimba.
Wow. Hey, Mwenyezi Mungu. Asante sana daktari. Na kama nitafanikiwa kujifungua salama, nataka mwanangu aje kusoma. Asije kuwa kama mimi.
Ni jambo jema. Endelea kumwomba Mungu ili akusimamie kwenye jambo lako.
Haya, asante sana.
Karibu sana.
Hivi atanielewa kweli? Na hata kama akinielewa atanichukuliaje?
Simu zangu haupokei. Na kutumia message haujibu. Kwa hiyo umefanikiwa ulichokuwa unakitaka.
Allah.
Kwa sasa wanaona sifai, si ndio? Yaani unaona sina maana. Sina muhimu tena kwenye hili. Unatoka nje ya ahadi yetu. Labda ukumbuke kitu kimoja. Unachokifanya unaenda kupotea kwa sababu umchezo unaocheza mimi ndiye stiringi. Sawa? Tumeelewana?
Naona tumemalizana.
Jesus! Jesus! Jesus!
Nikwambie kitu. Hii ni ahadi yetu ya kwanza. Vipi kuhusu ahadi yetu ya pili? Ofisini leo hakuna wagonjwa wengi. Kwa hiyo nina muda mrefu sana kuona wewe.
Sio kwa leo. Nitakupigia.
Mume wangu, hapa nimetoka hospitali. Na kwa majibu ya daktari ameniambia nina mimba. Kwa hiyo ni habari njema mume wangu. Kwa muda mrefu sana sasa hivi tunatarajia kuwa wazazi. Mume wangu, nisikilize basi. Nimekuletea habari njema hizi lakini na nataka una ushirikiano na mimi.
Nimekuelewa.
Nyota. Nyota.
Siku nyingine ukiniita, niite asari ya sopa. Sio nyota. Anaambia.
Chukua walete mume wako kamhifadhie.
Na kwa nini nichukue mimi nikahifadhi?
Jamani, si walete mume wako, unahifadhi.
Kwani wewe ukihifadhi? Wewe si ndio bi mkubwa? Kahifadhi walete mume wako.
Kwani dokta, mtu ukikosa nguvu za kiume unaweza kumpa mwanamke mimba?
Hivyo ni vitu viwili tofauti. Sijui unanielewa vizuri. Kumpa mwanamke ujauzito ni kitu kingine na kukosa nguvu za kiume ni kitu kingine kabisa. Isipokuwa wewe ndio una changamoto. Unaelewa vizuri Mr. Toshi? Wewe hauna nguvu za kiume na mbegu zako hazina uwezo wa kuzalisha. Sijui unanielewa hapo. Mr. Toshi, nadhani nilishakwambia muda mrefu sana. Ungeanza kufanya maarifa ya kutibia hiyo changamoto yako. Lakini sijui ni kitu gani ambacho kimekusibu. Unaingilia huku, unatokea huku. Au hauhitaji kuitwa baba wewe?
Mimi nilijua tu. Mimi nilijua. Mimi nilijua. Mimi siwezi, mimi siwezi. Mimi nilijua tu. Hii zeshen. Yule mwanamke mimi kaniletea zeshen. Na mimi tena kumwonyesha zeshen. Mimi nilijua tu. Nitoe wapi? Mimi nitoe wapi mimi? Mimi nitoe wapi sasa? Mimi nitoe wapi? Na mimi nilijua tu. Mimi siwezi. Dokta. Asante.
Naam, mtumishi.
Karibu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Naam.
Kiukweli mimi sina tatizo lolote kwenye mwili wangu. Bali na vitu nataka nivipunguze kwenye mwili wangu. Maana naona vimejaa sana.
Allah.
Na sina mtu mwingine yoyote wa kuvipunguza isipokuwa ni wewe mchungaji.
Sema kimeumana.
Acha basi mtumishi. Ulinipigia simu ukaniambia kwamba nyumba yako ina mauzauza, na mimi nikajiandaa kuja kukemea haya mauzauza. Sasa mbona unanigia hadithi nyingine kabisa?
Mchungaji, ukweli ni kwamba nyumba yangu haina mauzauza yoyote. Mapepo na mauzauza kwenye moyo wangu.
Jesus, Jesus. Mumu not too much.
Lakini